Jana tu, sijui jana, sijui nini, kwenye maulidi sijui ya wapi huko, kuna bwana mmoja mtu mzima huyu, nitakuja kumzungumzia dhuhuri leo inshallah. Nimesema mimi mwezi huu tutawawekea nyinyi, kila kija munasaba tunao, tutawekea watu wazi. Lakini mimi namdhania labda kheri kuwa maskini ufahamu wake wa elimu ni mdogo. Maskini huyu wazungumza asema huu mrengo wa madkhaliin huu, yani yeye nishaelewa wakusudia nani. Na wewe ukiona unazungumza hivyo ujue mambo yafika kwao, wapata habari, wasijifanya wasikilizi wala wasomi, wapata habari. Yule bwana asema hawa katika alama zao, nitazungumza moja tu nionyeshe mfano wa kadhib ambao wanayo watu. Waamrisha watu kuwasikiliza viongozi kwa kila njia, lazima watii viongozi wewe. Lakini akatumia neno chafu sana, hata akizini na mamake mzazi pia kwambia mtii yule kiongozi. Sama yajaje? Sisi hatuambii hivyo, sisi tuwaambia kuwa watiini viongozi maadamu hawajawaamrisha kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wakiwaamrisha maasi, usimsikilize kiongozi katika yale maasi anayokuamrisha. Kwa nini tuwaambieni hivi? Kwa sababu ya kuchunga mfano wa mamako wewe unayezungumza na dadako na mtoto wako wa kike, kwa sababu jeshi likija, serikali mpenduliwa, watakuwa watanajisiwa. Wewe unayezungumza wewe, mamako mzazi na binti yako na dadako na mke wako, hii nchi ikianguka, watu wakiwa wadhulumiana, watachukuliwa wabakwe mbele yako, na wewe umfungua mdomo waangalia, utawazuia vipi wewe na hakuna serikali? Sasa sisi tuwawatetea hao wake zenu na binti zenu na mama zenu, lakini nyinyi hamjui, kwa sababu akili zenu ndogo na kufikiria kwenu, upeo wenu kufikiria ni mdogo. Sasa ni lazima sisi mpaka tukauke koo tuwaambieni, jamani, angalieni yale mabaya yatakayotokea kwa kutoka nje ya taa ya viongozi. Kuna ubaya gani tukisema hivi? Tukisema sisi watiini viongozi maadamu hawajawaamrisha maasi. Wakikuamrisha maasi, katika yale maasi achana nayo.